Vile anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullah, mwana wa chuoni watatu huyu tunamtaja katika kuielezea hadithi namba 2 tuliyoitaja. Sawa sawa, hadithi ya nani? Ya Aisha, da'ahuma fa inna likulli qaumin 'ida, na ile hadithi ya wale mabinti ambao au wale wanawake wanaosindikiza bibi harusi pia imetajwa katika Sahih Bukhari. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, walakin rakhasa an-nabiy, bwana mtume ameruhusu fi anwa'in min al-lahwi fi al-urs wa nahwihi kama rakhasa lin-nisa'i an yadribna bid-duf fi al-a'ras wal-afrah. Anasema Ibn Taymiyyah pia katika kuzielezea hadithi kama hizi, anasema lakini bwana mtume ameruhusu bwana katika anuwai za lahwi, aina fulani za mapumbao pumbao, michezo michezo katika mambo ya harusi na mfano wake, kama vile masiku ya Idi, kama alivyoruhusu kwa wanawake kupiga dufu katika harusi na afrah. Wa amma ar-rijalu ala ahdihi, anasema Ibn Taymiyyah, ama wanaume katika zama za bwana mtume, falam yakun ahadun ala ahdihi yadrib biduf, hakuna yoyote mwanaume katika zama za bwana mtume aliyokuwa akipiga dufu, wala yusaffiqu bikaffin, wala hakuna aliyokuwa akipiga makofi kwa viganja vyake. Hakuna kwamba mtu akakaa akapiga kofi. Unajua kofi pia ni starehe, ziko ngoma za kupiga kofi tu watu wakacheza. Ala ahadihi, katika zama zake alikuwepo hilo. Bal thabata anhu fi sahihi, bali imethibiti kutoka bwana mtume katika sahihi, annahu qal at-tasfiqu lin-nisa'i wat-tasbihu lirrijali. Imethibiti kwamba bwana mtume amesema jambo la kupiga makofi ni jambo la wahusu wanawake, na kusema subhanallah hili ni jambo la wahusu wanaume. Wala'ana المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. ولعن المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. Haya si yafasiri, nitakuja kuyafasiri na maneno mengine huko mazuri afu magumu mbele insha Allah taala, maneno ya Imam Ibn Taymiyyah. Kwa hii ni hadithi namba 2 na ina maelezo, sio mwanachuoni huyu tu, kwa maana kuonyesha kwamba dufu ni jambo la haramu. Kwa hadithi ya pili tuliyoitaja na maelezo ya wanaochuoni, tutakwenda sasa kutaja maneno ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ametaja pia kwamba dufu bwana ni haramu, dufu ni haramu. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ad-dufu haramu wal ma'azif haramun. Haya ameyataja al-Imam au maneno haya ya Ibn Abbas ameyataja al-Imam al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi katika as-Sunan al-Kubra, na Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi akaitaja, kwa maana iandika hadithi hii katika Tahrimu Alati at-Tarab, na akaeleza kuwa hadithi hii ni hadithi au athari hii ni athari sahihi kabisa, isnadi yake ni isnadi sahihi. الدف حرام والمعازف حرام والكوبة حرام والمزمار حرام. Yataja haya maneno ya sahaba hapa, tuwe makini sana. Ikiwa kuna hadithi iliyotaja maazif kwa ujumla na tukaona maneno yanayochuoni kwa maazif ni alatul malahi, bali tumeona maneno ya wanaochuoni kabisa kwamba maazif ni ad-dufufu wa ghairuha, lakini tukaona hadithi namba 2 iliyosema kwamba Abubakari aliingia na kuna jari ya wale tudafifan walikuwa wakipiga yufu, akawakataza kuonyesha ni katika mizmar ya shaitani. Mtume akamwambia da'ahuma fa inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduna. Tukaona maneno wanaochuoni kwamba asili ya dufu ni haramu isipokuwa limevuliwa kwa wanawake katika minasaba kama hiyo. Sasa ikiwa kuna hadithi kama hizi, lakini kuna maneno ya sahaba yako wazi kabisa, anasema Abdullah bin Abbas, ambao hadithi ameitaja al-Imam al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi, Na anasema Allama Al-Albani wa hadha isnadun sahihun. Hii hadithi hii isnadi yake ni sahihi. Anasemaje Ibn Abbas? Ad-dufu haramun, dufu ni haram, wal ma'azif haram, na ala za lahwi ni haram, maazif, wal kubatu haram, na ngoma. Sufyanu Thauri ametafsiri kuba ni ngoma. Tumemwona bwana Walidi, shekhi wa mkoa wa Dar es Salaam, anataja wazi kabisa aweza kuchukua hata msondo, asema wewe ukaupiga, bora ni idkhalu sururi, lakini ukasikia adhana ukaacha, kenda ukaswali.
Kwa hiyo ngoma ni haramu. Kwa nini? Kama yapo yanayopatikana pale kwa sababu ya ngoma yanayopelekea watu kuasi, zina, ulevi, kuvunjika nyumba za watu, nini sijui kamari, ngoma hiyo ishakuwa haramu hapo. Haifai hiyo ngoma, haifai hiyo ngoma. Lakini unajidundia tu uwani mwenyewe, idkhalu sururi, nishaswali nishafunga, afu nimelia kabesi, we piga we, ukisikia Allahu akbar Allahu akbar, tupa ngoma kule, unaswali. Idkhalu sururi. Ndio hii aya hapa inatuambia wazi kabisa.
Yani umefika mbali sana hawa jamaa. Hawa ni duatun ala abwabi jahannam, hawa ni walinganizi katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Taja habari za ngoma tena, atablu msondo. Basi alau usingesema hiyo dufu tu, alau tukakuona una vijishubuha shubha. Wataja ngoma pia msondo, mtu apige msondo. Ha? Na hivi juzi akapata nafasi yeye kaida la aslu fil ashya, vimevuliwa, lakini sasa si katika maasif. Na huyu Ibn Abbas anasema al-kuba ni at-tablu, ni ngoma. Katika tafsiri al-kuba at-tablu. Na moja katika wapokezi wa athari hii, wapokezi ametafsiri al-kuba kwa maana ya ngoma, na Sufyanu Thauri al-kuba amesema ni at-tablu. Sasa ikiwa kuna tafsiri za at-tabi'in katika kuelezea al-kuba kuwa ni ngoma, bado kuna shekhe leo anaona waweza chukua mpaka msondo. Umekwisha nini? Lakini hatushangai. Hatushangai kwa sababu nyinyi mpaka shirki kwenu halali. Sasa ikiwa mambo ya shirki, mambo ya uchawi yote nyinyi mwaona sawa tu, mtakuja kuhalalisha. Ikiwa hayo ya juu ya shirki nyinyi mwaona sawa tu, mwenda. Hayo mengine yote kwenu sahali. Kwenu kila kitu sahali itakuwa. Anasema Ibn Abbas, ad-dufu haramu. Hebu msikize Ibn Abbas. Alafu tazama Ibn Abbas sahaba bwana mtume na Mziwanda. Unapata picha gani? Yani Ibn Abbas anasema dufu haramu. Yeye kaja kwa nas. Ad-dufu haramu. Mziwanda asema halali.
Ili dufu lenyewe ni jaizi, kwa sababu dufu kilichukua kama dufu sio dini.
Hebu Muislamu wa kawaida sasa tumuulize swali. Ibn Abbas sahaba wa bwana mtume akwambia dufu haramu, Mziwanda akwambia halali. Nani wa kumsikiliza? Sema Mziwanda. Yule Mziwanda ana elimu sana kuliko Ibn Abbas. Maana kuna Waislamu wallahi wameharibikiwa sana. Utasikia kwenye comment pale mashaallah. Yani maneno ya Mziwanda pia kuna mtu pale chini andika mashaallah, mashaallah. Alafu na vijinembo fulani vyekundu vyekundu kama vya kopa hivi. Yaani unashangaa ukisoma unaona kweli kweli Waislamu bwana wako mbali sana na ilmu sahihi. Na wamepumbazwa sana na hawa mashehe hawa matapeli hawa. Pumbazwa sana kwa muda mrefu sana. Ibn Abbas anasema ad-dufu haramu, dufu ni haramu. Al-Kuba tu anasema ni haramu, ngoma haramu. Walidi anasema chukua hata msondo. Haya, Walidi na Ibn Abbas nyie mtamsikiliza nani? Nani ana elimu kati? Kwanza haifai hata kulinganisha. Sana kulinganisha nini panga na fimbo? Fai wanasema wanaozuoni. Sio tukapata madhambi na astaghfirullah kulinganisha Mziwanda na Ibn Abbas. Lakini katika wajhu takribu ya afahamu zenu, leo atokee sahaba aseme dufu haramu, alafu aje mtu akwambie halali. Kweli unaacha maneno ya sahaba? Ibn Abbas anasema ad-dufu haram wal ma'azifu haram wal kubatu haram wal mizmaru haram.
Na mizmari ambao nyinyi katika zile hafla zenu wapo watu wanapiga mizmari, manai yale ndio hayo hayo, haramu hivi vitu. Hebu fikiria ukisoma hivi hizi athari kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume, alafu leo unaona Waislamu wanafanya mambo haya tena ndani ya misikiti. Pata tabu sana, sio elimu gani, sio wamesomaje hawa. Mimi nashangaa wamesoma vipi wallahi watu. Na bali wao wanajisifu sana, sio kusoma sana, utakao usome vizuri. Ndio mmesoma vizuri kweli nini? Haya maneno ameyataja al-Imam al-Baihaqi, ameyataja maneno ya Ibn Mas'ud ambao pia tutayazungumza. Tukitoka kwa Ibn Abbas tunakuja maneno mengine ambayo kuonyesha kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu walielewa kwamba dufu ni jambo la haramu. Dufu ni jambo la haramu kabisa. Hili jambo walielewa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Al-Khallal katika kitabu chake, itaja athari hii kwenye kitabu chake Al-Amru bil Ma'ruf, kitabu ambacho ni mujalladi mmoja tu, na kuna mlango unaitwa babu dhikri duf, pia kuna babu dhikri tabl, lango kwa wanataja ndani yake dufu na hukumu yake. Pia kuna mlango unatajwa ngoma na hukumu yake. Ukurasa wa 27 عن الحسن البصري رضي الله عنه أو رحمه الله قال، amesema laysa ad-dufuf min amri almuslimin fi shay. Dufu bwana si katika mambo ya Waislamu. Angalia huyu nani? Al-Hasan al-Basri, yani katika tabi'in, watu ambao wamechukua ilmu kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema laysa ad-dufuf min amri almuslimin fi shay wa ashabu Abdullah, na wale wanafunzi wa Abdullah, anasema al-Imam al-Albani, yani Ibn Mas'ud, wanafunzi wa Ibn Mas'ud kanu yushaqiqunaha, walikuwa wakiyapasua wakiyakuta madufu. Kukuta dufu wa mtoto ana dufu chana chana. Wanafunzi wa nani? Wa Ibn Mas'ud. Anasema Al-Hasan al-Basri, dufu si katika mambo ya Waislamu. Narudia tena, laisa ad-dufuf min amri al-muslimina fi shay'in. Muona kazi, dufu si katika mambo ya Waislamu, dufu si katika mambo ya Waislamu fi shay'in, katika jambo lolote. Wa ashabu Abdullah yani Ibn Mas'ud kanu yushaqiqunaha. Na ametaja Al-Khallal huyo kurasa wa 28 an Yaqub bin Bukhtan anna Aba Abdullah, kwa baba yake Abdullah ambaye ni nani? Al-Imam Ahmad. Suila, aliulizwa an darb ad-duf fi zafaf, kupiga dufu katika zafaf, katika minasaba ule wa ndoa. Falam yakun ma lam yakun ghina, madamu hakukuwa na ghina, yani nyimbo nyimbo na kadha zimetoka katika sheria. Falam yakrah dhalika, yeye hakuliona hilo ni jambo baya. Wasuila ani dufi inda almayit, na je dufu watu wanapiga labda pamefiwa. Falam yara bikasriha ba'sa, yeye hakuona ubaya kulivunja dufu. Waqala wa kana ashabu Abdullah yani ibn Mas'ud, na walikuwa wafuasi au wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, yaakhudhuna ad-dufufa min as-sibyan fil aziqati fayughriqunaha, walikuwa wakiachukua madufu min as-sibyan, kutoka kwa watoto, fil aziqa, mtaani, kwenye mitaa, mtoto huko mtaani ana dufu, fayughriqunaha, wakiyatoboa toboa. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa tumetilia nguvu maneno ya sahaba Ibn Abbas, dufu haram. Lakini tumeona wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, naulizwa al-Imam Ahmad ametaja walikuwa wakiachana. Vile vile anathibitisha hayo Al-Hasan al-Basri kwamba dufu si katika mambo ya Waislamu, na wanafunzi wa Ibn Mas'ud walikuwa wakilikuta dufu wanalichana. Bado Bado dufu halali. Yani mpaka hapo wewe ulisikia maneno yote ya dufu halali nafaa, kwa sababu tu kasema Mziwanda na kasema Walidi na kasema shekhe mwingine au watu wa tariqa. Kwa hiyo haya ni maneno kutoka kwa masahaba, kutoka kwa at-tabi'in, na tumeona kabla dhalika maneno ya Bwana Mtume ambayo kumevuliwa kumfanywa istinbat kutoka katika maneno hayo juu ya uharamu wa dufu. Sasa sisi tuna maneno mengi sana ya wanaozuoni, yani maneno ya wanaozuoni baada ya kutaja maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya masahaba na maneno ya tabi'in, maneno ya wanawazuoni waliokuja baada dhalika tunayo mengi sana, ambayo sasa hayo yanaweza yakatupeleka mpaka kesho kama tutaamua kuyasoma. Tuweza fika kesho, yako mengi sana. Mmoja katika mwanachuoni anaitwa Abu Abdullah Al-Husayn ibn Al-Hasan ibn Muhammad ibn Halim Al-Halimi Al-Shafi'i, ambaye huyu ni shekhe wake Al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu Shu'abul Iman, naye ni katika wanaochuoni wakubwa wa Kishafi'i, ni katika muhadithin. Amekufa mwaka 403 Hijria. Anasema maneno haya ameyanukuu vile vile Allama Al-Albani katika Tahrimu Alati Tarab ukurasa wa 11, anasema wa dharbu ad-duf, na kupiga dufu, la yahillu illa linnisa'i li'annahu fil asli min a'malihinna wa qad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa. Anasema mwanachuoni huyu tumesema amekufa mwaka 403 Hijiria, mwaka 400 na ngapi? Na tatu, na ni mshafi'i huyu. Anasema wa dharb ad-duf, na kupiga dufu, la yahillu, si halali, illa linnisa, isipokuwa nani? Kwa wanawake. Kwa hiyo wewe ni mwanamke basi jua halali kwako dufu, na ikiwa wewe ni mwanamume unasikia maneno haya, wewe mwanamume dufu si halali kwako. Li'annahu fil asli min a'malihin, asli tumesema urfu, watu walikuwa wakijua urfu za Waarabu au urfu za sehemu kuna dufu, haya ni katika matendo ya nani? Ya wanawake. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin nisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani ni kujifananisha na wanawake katika wanaume. Wewe mwanaume ukajifananisha na wanawake. Huyo ni mwanawachuoni wa kwanza. Mwanawachuoni wa pili ni mwanawachuoni anaitwa Al-Baji Al-Maliki katika kitabu Al-Muntaqa mjallad wa 3 kurasa wa 350, inda dhikri ibahati ad-duf fi al-urs, wakati anataja uhalali wa kupiga dufu katika harusi. Alafu akasema qala Asbaghu fi al-Madaniyya, amesema huyo Asbaghu katika kitabu kinachoitwa Al-Madaniyya, wa yakunu dhalika inda an-nisa'i duna ar-rijal, dufu kuwa ni halali kwa wanawake pasi na wanaume katika hiyo minasaba ambayo imevuliwa. Anasema al-Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu ni yule Ibn Taymiyyah aliyezushiwa kwa watu kutokufahamu maneno yake, wakatunga na kasida. Fungueni maqataa Ibn Taymiyyah kasema maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Fungueni maqataa Ibn Taymiyyah kasema. Ibn Taymiyyah anasema rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lin-nisa'i, Mtume ameruhusu kwa wanawake an yadribna bidufu, wao kupiga dufu, fil a'rasi, katika a'rasi, wal afrah, na furaha. Wa amma ar-rijalu ala ahdihi falam yakun ahadun minhum yadribu biduf, ama wanaume katika wakati wao, wakati wa bwana mtume ilikuwa hakuna yote anapiga dufu wala hakuna aliyokuwa akipiga makofi. Ama maneno tuliyasoma kule mwanzo, si ndio? Lakini tuna sasa kuna maneno tunataka tuyataja niliyosema magumu. Walamma kana alghina'u wadh-dharbu bid-duf, sasa pale ilipokuwa mambo ya kuimba imba nyimbo na kupiga dufu, walkaf na kupiga makofi, min amali nisa, katika matendo ya wanawake, kana salafu, walikuwa salaf. Ilikuwaje? Kana salaf, walikuwa salaf yusammuna man yaf'alu dhalika min ar-rijali mukhannatha, alikuwa anamuita anayefanya hivyo katika wanaume walikuwa anamuita mukhannatha. Wayusammuna ar-rijal, na walikuwa akiwaita wale wanaume almughannina, wanaoimba makhanitha. Wa hadha mashhurun fi kalamihim, na haya maneno ni mashuhuri sana, yani ni mashuhuri fi kalamihim, katika maneno ya hao wana wazuoni, maneno mashuhuri sana katika Majmu'ul Fatawa mjallad wa 11 ukurasa wa 565, ukienda utayakuta maneno haya. Walamma kana alghina'u, ilipokuwa mambo ya kuimba hayo, wadharbu bidufu, na kupiga dufu, walkafi, na kupiga viganja, kupiga makofi, min amali nisani, matendo ya wanawake, kana salafu yusammuna man yaf'alu dhalika min arrijali mukhannatha, walikuwa wanamuita anafanya hivyo katika wanaume ni mukhannatha. Wayasamuna arrijal, walikuwa wakiwaita arrijal almughannina, wale wanaume wanaoimba imba makhanitha. Wa hadha mashhurun fi kalamihim. Umeona maneno hiyo mukhannatha na makhanitha si tafsiri, kwa sababu ni Kiarabu Kiswahili. Kiswahili pia mbwa khanithi yule, watu washaelewa. Sasa huyu ndio Ibn Taymiyyah mnasema eti fungueni maqata. Ibn Taymiyyah akasema yafa huku mwapi tena hapo hapo watu wanalipiga tena kwa babani kwenye zefe, ikianzwa hiyo maulidi sibida, ikianzwa hiyo na dufu la pigwa. Huyo Ibn Taymiyyah sasa mnomsema asema mambo ya kupiga dufu ni mambo ya wanawake, na salafu wema waliotangulia katika karne tatu bora walikuwa mwanaume anapiga dufu na kupiga piga makofi akiitwa mukhannatha. Maneno ya Ibn Taymiyyah kwa wazi. Maneno mengine ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Shafi'i Al-Asqalani, huyo Al-Shafi'i anasemaje? Wal ahadithu al-qawiyatu fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisaa fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu li'umumi an-nahy 'an at-tashabbuh bihinna. Anasema Al-Hafidh, maneno yako wazi katika Fathul Bari kwa chapa yangu mimi hii ni mujalladi wa 11 ukurasa wa 435, alipokuwa akitaja kwamba kuna baadhi wanastadili na yale maneno ya bwana mtume ambayo hayakusihi, wadribu alayhi bidufuf, katika hadithi iliyokuja a'linu nikah, wadribu alayhi biduf, anasema wasanaduhu dhaif. ولأحمد والترمذي والنسائي من حديث محمد بن حاطب فصل بين الحلال والحرام الضرب بالدف، واستدل بقوله واضربوا. Anasema الحافظ ابن حجر، huyu ni mshafi, sijui naye muwahabi nasema na kumetolewa dalili ile wadhribu wako mpaka leo wako mashehe wa kibida wanasema ala anna dhalika la yahtassu bin nisaa, kwamba bwana dufu halimuhusu tu mwanamke mpaka wanaume. Anasema al-Hafidh, wako waliotolea dalili ile wadribu alayhi biduf, wenyewe wanasema wadribu, tena pale wanarefusha ukijiona kama wapo kwenye elimu, wazungumza elimu. Sasa al-Hafidh anasema kwanza sanadi yake ni dhaifu. Sasa waliotolea dalili na hiyo wadribu ala anna dhalika la yahtassu bin nisa lakinahu dhaifu. Al-Hafidh anasema lakini hii ni dhaifu sasa. Wal ahadithu alqawiyya, na hadithi zenye nguvu, fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa, Idhni ya kupiga dufu jamani ni kwa wanawake. Fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu, wanaume bwana hawaingii. Fala yaltahiqu, hawaingii katika hukumu hiyo wanaume, liumumi nahi ani tashabbuhi bihinna, sababu kuna katazo lenye kuenea kabisa linaloonyesha uharamu wa kujifananisha na wanawake. Maneno ya nani? Ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Sasa maneno ni mengi na wanaochuoni wameeleza sana. Maneno ni mengi sana, lakini kuna maneno magumu mimi nataka pia niyasome. Hayo naona kama si nitamalizia. Au wasemaje Jembe? Jembe lazima ucheke. Jembe wewe una haraka bwana. Lakini waona kweli nimalize haya maneno bila ya kuyasoma haya maneno haya, takuwa sikuwatendea sana haki Waislamu. Hichi kitabu kinaitwa An-Nahyu 'anir Raqs was-Sama' cha Al-Hafidh Abu Muhammad bin Mahmud bin Abi al-Qasim ibn Badran Ad-Dishti Al-Hanafi aliyekufa mwaka 665. Ibn Taymiyyah amezaliwa mwaka 661 kama sikosea, naweza hakiki hapo, lakini amekufa mwaka 728 kuzaliwa na kusudia. Huyu amekufa mwaka 665, naye Wahabi. Na jamaa wajielewi sana, naweza kwambia hili Ibn Taymiyyah ni gogo la Kiwahabi. Ikiwa Wahabi wanasibishwa kwa Muhammad bin Abdul Wahhab alizaliwa mwaka 1115. Sasa waliokuja, yani waliokuwepo kabla ya huyu anonasibishwa madhhabu wawaje nao ni mawahabi. Sasa huyu amekufa mwaka 665 ndo kafa. Kitabu chake kinaitwa An-Nahyu 'anir Raqsi was-Samaa, kukatazwa mambo ya kucheza cheza na hiyo samaa. Wenyewe samaa wanasema ni dawa. Mkumbuka ule Bedhi, Sharfu Bedhi, wakisema ile samaa bwana ni dawa, dawa ya kila maradhi. Wewe ukiumwa wewe ukisikiza samaa unapona. Wana maneno ya ovyo naye. Sasa hii samaa watu wamekataza muda mrefu, wameandika wanachuoni vitabu. Hichi ni kitabu kikubwa, volume kubwa. Huu kurasa ninaosoma tu ni 341. Anasemaje huyu? Qala ba'd al-ulama'i al-muhaqqiqin, wamesema baadhi ya wanaochuoni ambao ni muhaqqiqin. Taja muhaqqiqin, watu wa elimu wanajua. Sio kila mwanachuoni ni muhaqqiq, wako muhaqqiqin. Na kwa kuwa huyu alikuwa ni kabla Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ni katika muhaqqiqin. Huyu anasema wamesema wanaochuoni ambao ni muhaqqiqin, wa hadha alkhilafu min hadhain arrajulain almat'un. Khilafu hii ni kinyume na hawa watu wawili. Almat'uni ahaduhuma, mmoja wao katika hawa ametiwa ta'an, wal akhar, na mwingine ma'dhur, ni ma'dhuru fi istima'i sauti alghina'i fahasib. Kuna watu wawili hapa, kuna mazungumzo alikuwa akiyataja. Sasa hawa sakini shughulike nao. Anasemaje hao muhaqqiqin? Wa amma al-istima' ila al-aghani, ama kusikiliza nyimbo almuharrama zilizoharamishwa, almulahana zinazosomwa kwa kupandisha sauti na kushusha na kuzikata sauti, sauti hii namba 1 2, wadufuf, na kusikiliza dufu, washababat, shababat tumesema nini? Nai, si ndio? Watumbur walud, tumesema vyote ni aina kama za magitagita na utari utari zile. Wasairi almalahi, na malahi zote, faharamu, jambo ni haram. Wa mustami'uha fasiqun in i'taqada tahrimaha, na atakayesikiliza ukasikiliza nyimbo almuharrama almulahana, kama wanavyoimba hizi kasida, kasida za imbwa kabisa, kuna sauti ya mwanzo, sauti ya pili, kuna rasti, kuna kadha, wana yani ni mulahana. Atakayesikiliza dufu, atakayesikiliza shababat, hivi vitu ni haramu. Anasema wa mustami'uha, na atakayesikiliza fasiqun in i'taqada tahrimaha, ni fasiki ikiwa ataitakidi uharamu. Wa illa, na kama ataitakidi ni halali, fahuwa kafirun, kafir. Msikiza maneno mazito nimeyasema. Haya maneno sio yangu, sio maneno ya Abu Khawla, sio maneno ya mawahabi kama mnavyosema, ni maneno ya wanaozuoni. Mwanazuoni huyu Amekufa mwaka 665. Tena ni al-Hanafi, ni Muhanafi Abu Muhammad. Anasema wamesema baadhi al-muhaqqiqin wa amma al-istima' ila al-aghani المحرمة الملحنة والدفوف والشبابات والتنبور والعود وسائر الملاهي فحرام، jambo hili haram. ومستمعها فاسق يعني اعتقد تحريمها. Na atakayesikiliza ukakaa ukatega sikio, wengine watega sikio huku na mabega na shingo anaipeleka mbele na nyuma, ukiwa waitakidi ni haramu, wewe ni fasik. Umeelewana? Ama yule ambaye wa ila, kama mtu aitakidi vitu hivi ni halali, na huku Mtume amesema watatokea watu watakuja kuhalalisha maazi, kwa maana asili yake maazi hizi alati, nai, vinanda, madufu, hivi vitu ni haramu. Sasa ukiwa wasikiliza huko itakidi haramu, umenajua kama vile mziki huyu mtu ukakaa wasikiliza, watu wanajua haramu, kwa wasikiliza huko haramu, lakini umenogewa, wewe ni fasiki. Lakini ukaitakidi kwamba halali, hivi vitu halali kusikiliza, wewe ni nani? Kwa maelezo hayo mwanachuoni ni kafir. Kwa baada ya wanachuoni hawa nimewaruka wengine wengi, tuishi hapa, lakini lazima tuingie sasa ile katika sehemu wanaoona mabwana kwamba jambo hili la kupiga madufu na nai na kuimbaimba ni qurba, ni ibada, wapata thawabu. Achia kuwa ni haramu, wao wanaona ni ibada. Sasa kwa hiyo wakati hautoshi, inshallah tuweke hapo. Saa 3 imekuwa kasoro, tuishie hapo insha Allah taala. Tutakuja kuendelea na majlisi ya pili insha Allah taala, kumalizia baadhi ya maneno ya wanazuoni katika jambo hili, kulifanya ni sehemu ya qurba, ni ibada, watu wakataraji kupata thawabu, kabla ya kuingia katika majlisi nyingine ambayo tutakuja kuzungumzia jambo la nyuradi katika tarawehe na mwezi wa Ramadhani. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.